Yaqulu Sheikh, wa rukubuha ma'ahu fi sayyara ablaghu min alkhalwati biha fi baitin wa nahwihi. Asema yule mwanamke kupanda na mume katika gari, hili ni kubwa zaidi kuliko kukaa faragha naye katika nyumba na mfano wake. Ile gari ni mbaya zaidi. Min alkhalwati biha fi baitin wa nahwihi li'annahu yatamakkanu min aldhahabi biha haythu shaa min albaladi au khariji albaladi taw'an minhu au karha, sababu yule driver au yule mume ana uwezo wa kwenda naye popote anapotaka, pale pale mjini au nje ya mjini, taw'an minha au karha, kwa khiari yake au kwa nguvu, ana uwezo yule. Wayatarattabu ala dhalika min almafasidi a'dhamu mimma yatarattabu ala alkhalwati almujarrada, na hapo hupatikana katika hilo ufisadi mkubwa zaidi kuliko ufisadi unaopatikana kwa faragha mujarrada min as-sayyara, faragha ambayo haina kuingia katika gari. Yote haya illa au sababu na hikma ni kumuhifadhi mwanamke. Lazima tuelewe mara kwa mara, narudia hili jambo hili. Hikma hii sheria kukataza hili ni kumstiri mwanamke na kumkirimu mwanamke na kumlinda. Uislamu unamlinda mwanamke, lazima tuweke mbele yetu hilo. Lakini dini nyingine, sheria nyingine zinamwachia huru mwanamke. Mwanamke yuko huru, anasafiri anapotaka, anakwenda anapotaka. Hiyo sio ikramu, hii si kumlinda na kumuheshimu na kumtukuza mwanamke. Lakini Uislamu umemtukuza mwanamke kwamba hawezi kusafiri bila mahram, hawezi kukaa faragha na mume mwingine. Hii yote ni kumuheshimu mwanamke na kumlinda mwanamke. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wala budda an yakuna ash-shakhsu alladhi tazulu bihi al-khalwatu kabira, lazima awe yule mtu ambaye ile khalwa inaondoka awe ni mkubwa, huyo mahram awe ni mkubwa. Fala yakfi wujudu tifli, haitoshi kupatikana mtoto, kwamba wewe enda na mtoto ana miaka 5 uenda naye safari au wasafiri naye au uko ndani na gari na mtoto yule, hiyo haitoshi. Yaqulu Sheikh, wama tadhunnuhu ba'dhu an-nisa'i annaha idha istashabat maha tiflan zalat al-khalwa dhannun khati'un, wanavyodhania baadhi ya wanawake kwamba wakisuhubiana na mtoto katika safari au wakiwa na mtoto katika kuzungumza na mwanamume kwamba itaondoka hiyo khalwa, hii ni dhana ya makosa, hii ni dhana ya makosa. Wama tadhunnuhu ba'dhu an-nisa'i annaha idha istashabat maha tiflan zalat al-khalwa dhannun khati'un, wanavyodhania baadhi ya wanawake kwamba wakiwa na mtoto, wakisuhubiana na mtoto itaondoka hiyo faragha, hiyo ni dhana ya makosa, kwa sababu mtoto ni mtoto, mtoto ni mtoto, anaweza akapewa Piriton pale akalala yule mtoto. قال الإمام النووي المجلد التاسع صفحة 109: وأما إذا الخلى الأجنبي بالأجنبية من غير ثالث معهما فهو حرام باتفاق العلماء. Akikaa faragha mwanamume ajnabi na mwanamke ajnabia ambao hawahusiani bila watatu wao, fahuwa haramu, jambo hilo ni haram biittifaqi ulama, kwa itifaqi ya maulama. Wakadha law kana ma'ahuma man la yastahi minhu au man la yustahya minhu, vile vile akiwa nao yule ambaye haonewi haya, wakiwa na hao mume na mke, mtu ambaye haonewi haya, lisigharihi, kwa utoto wake, la tazulu bihi alkhalwatu almuharrama, haitaondoka ile faragha iliyoharamishwa akiwa na mtoto huyo. Tumefahamu eh? Jim, tatasahalu ba'dhu an-nisa'i wa awliya'uhunna bidukhuli almar'ati 'ala at-tabib.
Wanafanya tasahul baadhi ya wanawake na mawali zao kuingia mwanamke kwa dokta, bihujjati annaha bihajatin ila alilaj, kwa hoja ya kwamba mwanamke huyo anahitaji matibabu. Kwa hiyo anaingia kwa dokta, dokta anafunga mlango, tena pengine anatia funguo pa, hakuna mtu kuingia. Wa hadha munkarun adhimun, huu ni munkari mkubwa, wa khatarun kabirun, na ni hatari kubwa. La yajuzu iqraruhu wasukutu alayhi, haifai kuikiri na kuithibitisha na kuinyamazia. Munkari huo haifai kunyamazia. Vipi mke anakwenda hospitali peke yake, halafu anaingia kwa dokta peke yake, dokta anafunga mlango? Kwa nini? Kwa nini mume hendi naye na yeye akakaa pale kwenye kiti akatibiwa na yule mume yupo? Ndivyo inavyotakiwa. Mume au mahram yoyote ende naye yule mke ndani ya dokta, amekaa kwenye kiti na yule anatibiwa pale kwenye meza yake. Hivyo inavyotakiwa, hakuna mane, hakuna kizuizi chochote. Lakini kwamba anakwenda peke yake, dokta anaingia ndani, hili jambo pia limevunja ndoa. Mimi nazijua hili jambo limevunja ndoa, hili la madokta, mwanamke kuingia peke yake kwa dokta. قال الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد العاشر صفحة 13: وعلى كل حال فالخلوة بالمرأة الأجنبية محرمة شرعا. Kukaa faragha na mwanamke ajnabia kumeharamishwa kisheria, walau litabibi alladhi yualijuha, hata kama ni kwa dokta ambaye anamtibu. Tena hata wacha dokta, hata mwalimu ambaye anamfundisha, la yajuzu, haijuzu kukaa faragha. Vipi mwalimu na msichana mmoja tu anamfundisha, wafundishana nini hapo? Pia ni haramu. Siko tutasema dokta pia, sisi pia ni haramu kukaa faragha na mwanamke. Lihadithi la yakhluwanna rajulun bimra'a illa kana thalithuhuma ash-shaytana, asikae faragha mwanamume na mwanamke, ai hakai faragha mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu wao huwa ni sheitani. Watatu wao huwa ni sheitani, na sheitani haamrishi taa. Sheitani moja kwa moja anaamrisha maasiya. Fala budda min hudhuri ahadin ma'ahuma, kwa lazima hapo ahudhurie mtu mahram pamoja nao, sawa kana zaujaha, sawa huyo atakayehudhuria ni mume wake yule mke, au ahada maharimi harrijal, au mmoja wa maharim zake wanaume, sio mwanamke mwenzake. Mwanamke mwenzake hajakuwa ni mahram, bali huyo mwanamke mwenzake pia anahitaji mahram. Fa in lam yatahayya falau min aqaribiha an-nisa, asipojitayarisha hivyo isipowezekana japo jamaa zake wanawake. Fa in lam yujad ahadun mimma dhukir, asipopatikana yoyote katika hao waliotajwa, wa kana almaradhu khataran la yumkinu ta'khiruhu, ikawa maradhi ni hatari, haiwezekani kuyachelewesha kwa kumsubiri mahram. Fala aqalla min hudhuri almumarridhati wa nahwiha, basi uchache kwa uchache ahudhurie yule nasi na mfano wake. Kama hakuna mahram, mume labda yuko kazini, hakuna jamaa yake mahram wake yoyote, yule mke amekwenda kwa dokta, hakuna yoyote katika mahram zake, basi hapo at least apatikane nasi aingie naye yule mke wa watu pale kwa yule dokta. Na hii inawezekana sana. Tafadiyan min alkhalwati almanhiyi anha, kwa ajili ya kujiepusha na hiyo faragha iliyokatazwa. Mtafute nasi pale, hebu twende nipeleke pale kwa dokta. Intaha kalamu man Sheikh Muhammad ibn Ibrahim. Mambo yote yanawezekana, yote yanawezekana. Kutafuta pale nasi kwenda naye kwa dokta, kuingia naye inawezekana hiyo. Tusitafute kwamba itawezekanaje, yule si uko kazini, nitampata wapi, si na si yule. Msitie sababu hizo. Yupo au mwanamke yoyote sasa pale ingia naye, lakini peke yako peke yako ni jambo la haramu, hata ikitokea chochote. Huu haramu huu ni hata kwamba lisitokee lolote baya, Uharamu bado upo vile vile, ni madhambi, mnapata madhambi. Wakadha la yajuzu khalwatu tabibi bilmar'ati alajnabiyyati minhu, vile vile haifai faragha ya dokta kukaa faragha na mwanamke ajnabia wake, sawaun kanat tabibatan zamilatan lahu au mumarridha, sawa huyo ni dokta ambaye ni rafiki yake au ni mumarridha yule nasi, hivyo hivyo. Hapa maelezea wala khalwatul mudarrisi alkafifi au ghairihi bitaliba, wala pia haifai faragha ya mwalimu kipofu, faragha ya mwalimu kipofu au asiyekuwa yeye kukaa na msichana mwanafunzi, pia ni khalwa hiyo, hata kama yule mwalimu ni kipofu haoni. Wala khalwatul mar'ati almudhifa bitaira ma'a rajulin ajnabiyyin minha, wala haijuzu faragha ya mwanamke wale air hostess kwa katika ndege pamoja na mwanamume ajnabii wake, pia haifai faragha hiyo. Kama mtu anasafiri kwa ndege yeye tu na huyo mudhifa. Wa hadhihi al-umuru qad tasahala fiha an-nasu bismi al-hadarati az-zaifa wat-taqlid al-a'ma lil-kuffar. Na mambo haya sema watu wanafanya wepesi kwa jina la utamaduni feki. Huu ni utamaduni feki na kuiga kwa kipofu, kuwaiga makafiri. Baadhi ya Waislamu wana jambo hilo la kuiba, la kuigaiga. Kila jambo wanaiga, wanawaiga makafiri. Haya ni mambo ni ya haramu, ni mambo ya haramu moja kwa moja. Kuiga. Kigizo chetu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Lakini jambo la kuiga makafiri hili ni jambo la haramu. Sema waliadami almubalati bil ahkami shar'iyya, na kutojali hukumu za kisheria. Wanafanya tasahul mambo hayo kwa jina la alhadhara, utamaduni feki na kuiga kwa kipofu, halafu na kutojali hukumu za kisheria. Fala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hili jambo la kuiga tunatakiwa tuwakataze, hasa hasa watoto wetu wavulana na wasichana, wana kitu hicho kuiga sana. Wengine wanawaiga wachezaji mpira, wengine wanawaiga wachezaji miziki. Kwa hili jambo linatakiwa sisi wazazi tuwakaripie watoto wetu mambo ya kuigaiga, kwa sababu haya ndiyo yanayopelekea mahali pabaya, mambo ya kuigaiga. Mchezaji mpira akivaa kipuli, mvulana na yeye anavaa kipuli. Mchezaji mpira akitoboa pua na yeye anatoboa pua. Yani mambo ya tashabuh bin nisa. Wala tajuzu khalwatu rajuli bil khadima allati takhdumu fi baitihi, haifai pia mwanamume kukaa faragha na khadima ambaye anahudumu nyumbani kwake. Hilo pia ni haramu, kwamba mke umetoka umesafiri, nyumbani pana ni khadima tu ndo anempikia yule mume, akamfulia, akamtandikia, pia umruhusu kumtandikia, yote ni haramu. Wala khalwatul mar'ati sahibatul bait bil khadim, wala haijuzu kukaa faragha mwanamke mwenye nyumba kukaa faragha na khadim, mtumishi mwanamume. Yote hayo ni haramu. Sasa kuna watu baadhi ya wanawake, sikudhanieni nyinyi, nasema baadhi ya wanawake wengine hawataki mtumishi isipokuwa mume. Hawataki wao mtumishi yoyote isipokuwa mume. Eti mume ndio anafua vizuri, ana nguvu za kufua. Sio hivyo bwana. La la. Na pia kuna baadhi ya wanaume nao hawataki mtumishi isipokuwa mke. Sasa haya mambo yanatokea na ni ufisadi mkubwa na ni haramu. Qala ash-sheikh wa mushkilatul khadam mushkilatun khatira, mushkila watumishi hawa ni mushkila wa hatari.
Ubtuliya biha kathirun minan nas fi hadha zaman, wameonjwa wengi watu wengi katika zama hizi, bisababi inshighali nisai bidirasat wal a'mali kharij albuyut, kwa sababu wanawake kushughulika na masomo na kazi nje za nyumba zao. Mwanamke ameweka mtumishi pale, mwanamke naye pia, mwanamke anakwenda kazini, anamwachia yule msichana pale wa kazi, kazi zote za pale nyumbani. Sasa mume akiwa na hofu anashughulikiwa na yule msichana wa kazi pale, ni hatari. Wadhalika mimma yujibu ala almu'minina walmu'minat shiddatul khatar au shiddatul khatar. Hii ni katika inayosababisha kwa Waislamu wanaume na wanawake hatari kubwa. Wa amalu lihtiyati lazima, na kufanya ihtiyati za lazima. Wa alla yatajarau ma'al aadati sayyi'a, wasiende pamoja na hizi ada mbaya. Waislamu wanaume na wanawake wasiende kwa ada hizi mbaya za kuishi hivyo mchanganyiko baina ya khadim na khadima na kadha au mwanamke kwamba anafanya kazi za nyumbani sio zake, ni kazi za mfanyikazi, yeye ana kazi zake nyingine ofisini huko. Sio kazi zake mwanamke ofisini. Kazi yake ya heshima mwanamke, kama tulivyosoma huko nyuma, ni nyumbani kwake. Hiyo ndiyo kazi yake ya heshima mwanamke. Ama kutoka nje, mvua ni yake, jua ni lake, enda ofisini, hii sio kazi yake mwanamke. Tatimma, kumalizia Anasema kumalizia Sheikh, yahrumu ala almar'a an tusafiha rajulan laysa min maharimiha, ni haramu kwa mwanamke kumpa mkono mwanamume ambaye si katika mahram zake. Ni haramu mwanamke kumpa mkono mwanamume ambaye si katika mahram zake. Qala Sheikh Abdul Aziz bin Baz ibn Abdullah ibn Baz ar-Rais al-Am liidarati al-buhuth al-ilmiyya wal-ifta'i wad-da'wa wal-irshad rahimahullah fi al-fatawa alladhi taba'athu muassasatu ad-da'wah al-islamiyya الصحفية 185. Anasema Sheikh, la tajuzu musafahatu an-nisa'i ghaira al-maharimi mutlaqan, haijuzu, haifai wanawake kuwapa mikono wale ambao si mahram zao kabisa, sawaun kunna shabat am ajais, sawa ni wasichana au ni vinyanya, hakuna kutoa mikono. Wasawaun kana almusafahu shaban au shaykhan kabira, sawa alikuwa huyo aliyepewa mkono naye ni kijana, ni mvulana au ni mtu mzima, haifai. Lima fi dhalika min khatari alfitnati likulli minhuma, kwa sababu yaliyomo ndani yake ambao ni hatari za fitna kwa kila mmoja katika wao. Waqad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inni la usafihu an-nisaa, mimi siwapi mkono wanawake. Mtume anasema inni la usafihu an-nisaa, mimi siwapi mikono wanawake. Waqalat Aisha radhiyallahu anha ma massat yadu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yada imra'atin qattu ma kana yubayi'uhunna illa bil kalam. Mama Aisha radhiallahu anha anasema haukugusa mkono wa mtume wa Allah sallam mkono wa mwanamke yeyote kabisa. Ma kana yubayi'uhunna illa bil kalam, hakuwa akiwafanyia bai'a isipokuwa kwa maneno. Wanaume ndio ilikuwa bai'a ni kwa mikono, lakini wanawake ilikuwa bai'a na ile ahadi ni kwa maneno tu. Wala farqa baina kauniha tusafihuhu bihailin au bighairi hail, hapana farqa baina ya kuwa huyo mwanamke anampa mkono mwanamume kwa kizuizi au bila kizuizi, yani labda ajifunika nguo kwenye mkono alafu wakapeana mikono, pia ni haramu. Liumumi adilla, kwa kuenea dalili hizo zilizopita kwamba ni haramu mwanamke kupeana mkono na mwanamume. Walisaddi dharai'i almufdhiyati ila alfitna, na kwa ajili ya kuzuia sababu zitakazopelekea fitna. Kwa jambo hili pia ni la haramu, na baadhi ya bahati mbaya Baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanalifanya hili, sijui kwa nini, sijui ni kwa kutosoma, pengine inawezekana ni jahili hiyo. Lakini mimi nilishuhudia, nasema mara kwa mara, nilishuhudia, nilikwenda kwenye mkutano fulani wa skuli, nikashuhudia wanawake wanampa mikono yule headmaster. Moja kwa moja sikwenda tena kuanzia siku hiyo, sikwenda kwenye mikutano ya skuli sababu hiyo. Qala Sheikh Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullah fi tafsirihi Adwa'i al-Bayan المجلد السادس صفحة 2 2 و6 و3، اعلم و6، اعلم أنه لا يجوز للرجل الأجنبي أن يصافح امرأة أجنبية منه. Jua kwamba haifai kwa mwanamume ajnabi kumpa mkono mwanamke ajnabia wake. Wala yajuzu lahu an yamassa shay'an min an yamassa shay'un min badanihi shay'an min badaniha. Pia haijuzu kugusa kitu chochote katika mwili wake mume kugusa kitu kingine katika mwili wa mwanamke. Wadalilu ala dhalika umur, dalili ya hivyo ni mambo mengi. Al-amru al-awwal anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thabata annahu qala inni la usafihu an-nisa, mimi siwapi mikono wanawake, wanawake ambao ni ajnabia yake, si kwamba wake zake, sio wake zake hii. Inni la usafihu an-nisa, siwapi mikono wanawake wengine ambao si mahram zake. Alhaditha wallahu azza wa jalla yaqul laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kwa mtume wa Allah kiigizo kizuri, tunatakiwa tumuige mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayalzamuna alla nusafiha an-nisaa iqtidaan bihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunalazimika kutowapa mikono wanawake kwa kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والحديث المذكور قدمناه موضحا في سورة الحج أو موضحا في سورة الحج في الكلام على النهي عن لبس المعصفر مطلقا في الإحرام وغيره للرجال. اسم حديث hiyo iliyotajwa inni la usafihu an-nisa tumeitanguliza muwallahan, hali ya kuwekwa wazi katika suratul Hajj, katika kuelezea makatazo ya kuvaa muasfar mutlaqan, kuvaa nguo muasfar yenye rangi inayo, yani inaomili kwenye njano ile, njano kibichi ile iliyoiva kwa mwanamume, lirijal, kwa wanaume imekatazwa kuvaa nguo hiyo, rangi hiyo ya muasfar kwa wanaume, sio wanawake. Wanawake ni halali. Wa fi surati al-Ahzab, pia katika surati al-Ahzab fi ayati al-hijabi hadhihi, wa kaunuhu sallallahu alayhi wasallam la yusafihu an-nisaa waqta al-bay'a dalilun wadihun ala anna ar-rajula la yusafihu al-mar'a wa la yamassa shay'un min badanihi shay'an min badaniha. Asema hilo pia ameliweka wazi katika suratul Ahzab aya ya hijabu hiyo, pia kuwa mtume hawapi mikono wanawake wakati wa bai'a. Bai'a ni ule wakati wa ahadi kwamba mtume sallam watu wanampa bai'a na kumwekea ahadi kwamba watakuwa nyuma yake, watapigana jihadi nyuma yake na watatekeleza taa yake. Hiyo ndio inaitwa bai'a. Sasa hii ni dalili ya wazi kwamba mwanamume haifai kumpa mkono mwanamke wala kitu chake chochote katika mwili wake mume kisiguse chochote katika mwili wa mke. Lianna akhaffa anwa'i lamsi almusafaha, jambo jepesi katika sampuli za kugusa ni musafaha, ni kupeana mikono. Fa idha mtana'a minha sallallahu alayhi wasallam fil waqti alladhi yaqtadhiha wa huwa waqtu almubaya. Kwa hiyo mtume anapokataa, mtume sallam anapokataa kumpa mkono au kuwapa mikono wanawake katika wakati ambao yaktadhiha, inataka huo musafaha, wa huwa waqtul mubaya, ni huo wakati wa bai'a, ni wakati muwafaka wa kupeana mikono, lakini alipeana mikono na wanaume peke yao.
Kwa hiyo dalla dhalika ala annaha la tajuz. Hiyo hadithi imefahamisha kwamba kupeana mikono na wanawake haifai. Walaysa li ahadin mukhalafatuhu sallallahu alaihi wasallam, na haifai kwa yoyote kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa almusharri'u liummatihi biaqwalihi wa af'alihi wa taqdirihi, sababu yeye Mtume ndiye musharri, ndiye mwenye kuwekea sheria umati wake kwa maneno yake na vitendo vyake na takdiri zake. Kwa hili ni jambo pia Mtume amelikataza, na sababu ni hiyo fitna, kwamba inatokea fitna baina ya yule mume na mke kwa kule kupeana mikono. Al-amru thani huwa ma qaddamnahu, asema jambo la pili, la kwanza ni lipi? Hilo la Mtume alivyosema mimi siwapi mikono wanawake. Jambo la pili huwa ma qaddamnahu min anna almar'ata kullaha aura, ni tuliyosema tuliyotanguliza kwamba mwanamke yote ni aura. Yajibu alaiha an tahtajiba, ni lazima ajifunike, lazima ajifunike. Wa innama umira bighadhi albasari khawfa alwuqu'i fil fitna, ameamrishwa kufunga macho kwa kuogopea kuingia katika fitna. Kwa hiyo anajifunika mwili mzima, hiyo ni kwa kuogopea kuingia katika fitna. Wala shakka anna massa albadani lilbadani aqwa fi itharati alghariza, hapana shaka kwamba mwili kugusa mwili mwingine hii inatia nguvu katika ile kuharikisha ile ghariza, shahwa na matamanio. Wa aqwa da'iyan ila alfitna min an-nadharati bil'ain, na hili linapelekea, linasababisha zaidi fitna kuliko kuangalia kwa macho, hilo la kugusana au kupeana mikono. Wa kullu munsifin ya'lamu sihhata dhalik, na kila mwadilifu anajua usahihi wa hayo, kila mwadilifu anajua usahihi wa hayo kwamba jambo hilo la kushikana mikono au kupeana mikono linasababisha fitna. Al-amru thalith, jambo la tatu, anna dhalika dhari'atun ila taladhdhudhi bil ajnabiyya, hilo ni sababu ya kustarehe na mwanamke ajnabia, hilo la kupeana mikono. Liqillati taqwa Allahi fi hadha zaman, kwa uchache wa takwa ya Allah katika zama hizi. Takwa imepungua katika zama hizi, lazima tukubali kwamba takwa imepungua katika nyoyo zetu wengi katika zama hizi. Wadhayail amana, na kupoteza uaminifu, wa adami tawarrui ani riba, na kutojichunga na shaka. Yote haya yapo katika zama hizi. Waqad akhbarna miraran anna ba'd al-azwaj min al-awam yaqbalu ukhta imra'atihi biwad'i al-fami 'ala al-fami wa yusammuna dhalika at-taqbil al-muharram bil-ijma'i salaman. Anasema tumeelezea mara nyingi kwa baadhi ya waume minal awam, katika watu wa awama ambao sio wasomi, hawana ilmu, majahil, anakubali ukhta mraatihi, ndugu wa mke wake, kuweka mdomo juu ya mdomo wake, halafu wanaita hilo takbil, kushumu ambako kumeharamishwa kwa itifaki ya maulama, salaman, kwamba eti wanasalimiana. Fayaquluna salamun alaiha au sallim alaiha, wanamwambia yule mume msalimie huyu ukhti wa mke wako. Kusalimiana ndio huko, yanuna qabilha, mshumu. Yote huu ni kuiga tu makafiri. Falhaqu alladhi la shakka fihi attabaudu an jami'i alfitan, ni kukaa mbali na fitna zote, wariyabi na shaka, wa asbabiha, na sababu zake. Hakuna Uislamu huo wa kumshumu ndugu wa mke wako, hakuna Uislamu huo. Wa min akbariha, na katika kubwa ya hayo, lamsu rajuli shay'an min badanil ajnabiyya, ni mwanamume kushika kitu chochote katika mwili wa mwanamke ajnabia, Wadhari'atu ila alharam yajibu sadduha, sababu ya yani jambo linalosababisha haramu ni lazima kulizuia jambo hilo. Kila jambo ambalo linapelekea kwenye haramu na kusababisha haramu, lazima jambo hilo kulizuia. Hakuna kwamba siku ya Idi watu wanafanyana muanaka, mume anafanyana muanaka na ukhti wa mke wake, bali na akhawati wengine, sababu eti Idi watu kuhagiana na nini. Hii mambo yote ni ya kuiga makafiri. Uislamu unaharamisha jambo hilo sababu ni jambo linasababisha haramu. Hamjafahamu? Tayib. Qala Sheikh wa khitaman, ayuha almu'minun walmu'minat udhakkirukum biwasiyati llahi lakum, na kukumbusheni wasia wa Allah kwenu, fi qawlihi qul lilmu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Allah anamwambia mtume wake, waambie Waislamu wanaume wafumbe macho yao na wahifadhi tupu zao, hilo linawatakasa zaidi. Allah ni mjuzi kwa wanawe yafanya. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, pia waambie Waislamu wanawake nao wafumbe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa zile sehemu zilizodhihiri kwao. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wateremshe mitandio yao juu ya shingo zao. Wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao, au abaihinna, au baba zao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao, au abnaihinna, au watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao, au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao, au bani akhwatihinna, au watoto wa dada zao, au nisaihinna, au wanawake wenzao, au ma malakat aimanuhunna, au wale ambao imemiliki mikono yao ya kulia, au tabiina ghairi ulil irbati minar rijal, au wale wenye kufuatia ambao hawana haja na wanawake katika wanaume, yani vile vikongwe vizee. Au tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, au mtoto ambaye bado hajaweza kudhihiri na kuwa na haja na aura za wanawake. Wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige kwa miguu yao. Liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili kijulikane kile walichokificha katika mapambo yao. Watubu ila Allahi jami'an, tubieni kwa Allah nyote, ayuhal mu'minun, enyi Waislamu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hapa ni mwisho wa risala hii, walillahi alhamdu, tumeimaliza. Wallahu alam.